Ni mmoja katika wachezaji ambao ni mchezaji sisi kwetu, he is a very important player and he is one of the best player that we have in our squad. Hakuna uwezekano wa mchezaji mzuri kwenye timu akaondoka. Hiyo hatuwezi kukubali. Hatusemi hivyo kwa sababu tunataka kutumia nguvu kumbakiza, lakini tunasema hivyo kwa sababu tunayo negotiation power. Sisi kama club ameweza kufanya vizuri na sisi lazima tumpe thamani anayostahili. Feisal ataendelea kusalia kwenye club ya Young Africans na tutakaa naye kwa ajili ya extension. Tunazungumzia 2024, sio msimu huu. Mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu unaokuja. Kwa hiyo tuna nafasi, tumeshaanza kufanya naye majadiliano. Moja katika vitu vizuri ni kwamba atmosphere Feisal aliyokuwa nayo kwenye club ya Young Africans hawezi kuipata kwingine kokote. Performance anayotoa ni kutokana na vitu vingi vinavyomsupport nyuma yake. Sio tu Feisal kama Feisal. There's a lot of aspects zinazomfanya Feisal aendelee kufanya vizuri. Na moja katika hivyo ni motivation, kumpa haki zake za msingi, kuhakikisha anaweza kuperform kwenye pitch. Kwa hiyo hilo halina shaka, ni mchezaji ambaye anastahili kupata vitu vizuri na amekuwa akipata vitu vizuri. Nimeona kuna story zinaendelea kama Feisal hivi hapati vitu vizuri, asingeweza kuperform. Hakuna mtu anaperform katika mazingira mabovu. Feisal anapata the best, ndo maana anaweza kuperform. Ukija pia kwa wachezaji wengine, hauwezi kupoteza key players wako. Tunafanya majadiliano, sipendi kuwataja majina, lakini wachezaji wetu wengi ambao wanastahili kuendelea kuwepo tunafanya nao majadiliano extension, lakini wengi pia mikataba yao ni ya muda mrefu, wataendelea kusalia na sisi. Kwa hiyo ni watoe shaka wanayanga. Lakini la pili ni jukumu letu kama viongozi kukaa na technical bench, kufanya assessment ya squad yetu na maeneo gani yanahitaji improvement. Tumeshakaa na Nabi na Kaze kwa ajili ya kupata ripoti zao za maeneo gani wanahitaji kuongezewa nguvu.